Usajili umefanyika vizuri kabisa. Yanga, Simba, Azam. Utakuwa msimu wa aina gani?
Msimu mgumu.
Tunakuelekea.
Azam mimi nabaki pale pale. Unajua kutiania sio sawa na kulinda funga. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukanuia kufunga lakini mchana ukashindwa kufuata masharti, mwisho wa siku funga yako ikawa kama umeshinda na njaa. Kwa hiyo Azam kusajili wachezaji wazuri, watu wanasema kwamba Azam ilikuwa na timu ya kawaida msimu uliopita. Mimi nasema hapana. Hawakuwa na mipango mizuri, kwa sababu kuwa na wachezaji ni jambo moja, kuwa na timu ni kesi nyingine. Lakini timu haitokani na namna mwalimu anavyo coordinate ama kufundisha au kupangilia watu wake vizuri kwenye mazoezi na kwenye mchezo. Kilichopo kwa hakika, ili mradi uweze kuwa na best team, pia unaanzia kwenye strategy za viongozi. Kwa hiyo sasa, kwa nini nasema kwamba kutia nia ni jambo moja na kutekeleza yale yaliyomo ni jambo lingine? Je, wako tayari kulinda heshima yao ambayo wanaitengeneza sasa hivi kwenye usajili? Unaona, sawa, tunasema wapo kwenye daraja kubwa, wanahitaji wachezaji wazuri na wamesajili wachezaji wazuri, tunawaona. Lakini kumbuka Kigonya wakati anakuja alikuwa one of the best goalkeeper wa Zambia katika ligi yao. Alivyokuja Mbombo, hakuna mtu aliwahi kumuona Mbombo mbovu. Kola ukiangalia profile yake unaona kabisa ni mtu ambaye amecheza katika madaraja makubwa, lakini kwenye ligi walivyokuja hapa mambo yakaja kuwa tofauti. Kwa hiyo ina maana kwamba walishindwa namna gani ya kuwahandle wale watu kwa pamoja na ubora wao. Sawa, ni wachezaji wazuri, wanawezaje kufanya kazi kiwanjani? Kama ukitaka kuliamini hili, Ajibu ameshindwa Simba, Ajibu ameshindwa Azam, lakini Ajibu Yanga hakushindwa.
Ndio.
Unajua hicho kitu? Unajua kwa nini hakushindwa Yanga?
Nakumbuka. Ndio.
Kwa sababu strategy za kuishi na Ajibu zilikuwepo na zilifanya kazi.
Ndio.
Unaona? So how can you combine? Mfano mdogo tu nikwambia, Yanga ya Zaela haikuwa na wachezaji wazuri au wachezaji bora zaidi, lakini ilikuwa na mipango mizuri ya kutengeneza timu. Ina maana kulikuwa na utulivu wa viongozi japokuwa hawakuwa na hela, lakini pia kulikuwa na mkakati wa kocha kuhakikisha kwamba hili jiwe lakini nawezaje kulifananisha na almasi. Unaona? Ndivyo mpira ulivyo. Lakini leo hii unaweza kuwa na wachezaji bora, watu wanatoaga mfano wanasema jamani, Real Madrid walishakuwa na Galacticos wengi lakini walishindwa kuchukua ubingwa wa Ulaya.
Sawa sawa.
Unaona, wakaishia kwenye ligi na mataji mengine. Unaona, maana yake ni ipi? Kwamba kumfanya bora, yani kwamba kuwa talented is not to be a player.
Ndio.
Yani kwamba unaweza kuwa na kipaji lakini usiwe mchezaji mzuri.
Sawa sawa.
Unaona, kwa sababu kucheza ni ushirikiano kati ya watu 11 uwanjani. Unaona, lakini unaweza ukawa sio talented lakini ukawa ni one of the best players. Ndio maana unakumbuka watu wanasema Kotei alikuwa kiungo mkabaji mzuri, lakini Kotei ukimwangalia so juggler, so talented, akuvutia hata akiwa anatuliza mpira, hata anavyohandle game kiwanjani. Tulikuwa tunamzungumzia Flaga namna anavyohandle pitch tofauti, umenielewa? Also Zawadi Mauya, lakini how comes unaweza kumuona mchezaji mzuri namna ambavyo anaandaliwa. Kwa hiyo strategy za mwalimu zikiambatana na viongozi unaweza kupata timu nzuri. Kwa Simba na Yanga nilikuwa na mashaka sana kwenye maeneo ya kuzuia. Naona kwamba kama timu nyingi zimejikita zaidi kusajili katika eneo la mbele la kushambulia.
La kuzuia. La kushambulia.
Lakini Lomalisa nimemtazama naona kwamba ni mtu ambaye hata chini anaweza kucheza vizuri, lakini Simba nasikia kwamba mwalimu amerudi tena kwenye akili ya kumtaka Osman Ouattara, na inasemekana kwamba washamalizana nao. Na leo hii nilipata rumors moja kwamba kuna baadhi ya wachezaji wameachwa Raja Casablanca, huenda pia wakajiunga na Simba. Kwa hiyo naamini kwamba Simba kwenye msimu uliopita walikosa good planning, hiyo strategy ambayo tunasema kwamba walimu walifeli, yani benchi la ufundi lilishindwa kuunganisha vile viungo ikapatikana mboga nzuri. Lakini kama huyu anaweza akazitumia zile characters, mambo yanaweza kuwa mazuri. Kwa sababu gani nikwambie hivyo? Almost Simba wamecheza msimu uliopita, Simba wameondoka wachezaji wawili tu kwenye kikosi cha kwanza na mmoja akarudi, ilikuwa ni Miquissone na Chama. Usitake kuniambia katika 11 yani wakiondoka wawili basi wakose matokeo. Wakati Nabi hapa ilifika hatua kwamba ana change almost 5 players to 6 and 7. Umenielewa? Lakini bado anapata matokeo na unaona kwamba timu ina perform well. Kuna mechi ya Ucho wa kucheza, kuna mechi Bangala ya kucheza, kuna mechi Mayele ameanzia nje, kuna mechi alikuwepo. Kwa hiyo unaona yani kwamba bado alikuwa anapata matokeo. Kwa sababu gani? Kwamba mwalimu alijaribu kuwatengeneza watu wote kuwa katika jambo moja, kuwa katika vita inayofanana. Lakini Simba wetu uniambie kuondoka Miquissone na Chama ukapata anguko kubwa kiasi hicho, ina maana pia hata mwalimu aliyokuwepo alikuwa anaamini zaidi kwenye akili ya wale watu kuliko akili yake mwenyewe, kwamba huyu akikosekana naweza nikafix katika eneo hili nikapata jambo ambalo liko sawa sawa. Kwa hiyo leo hii Ukitazama Simba, mimi naamini kama mwalimu huyu Zoran akiweza kutengeneza muunganiko mzuri, wanaweza karudi na makali yao na wanaweza pia hata wakaretain kombe lao ambalo limepotea kwenda kwa Yanga. Lakini kwa Yanga nikiwatazama usajili wa Aziz Ki, sitaki kumzungumzia sana Morrison kwa sababu unajua nazo tabia za nje muda mwingine wanasema angalia mtu uwezo wake kiwanjani, lakini muda mwingine tabia za nje nazo zinacheza.
Sawa sawa.
Umenielewa? Kwa sababu ilishawahi kutokea pale Morrison alisusa akaondoka.
Ndio.
Unaona? Lakini in terms of performance kwamba mwalimu alikuwa anahitaji mawinga wazuri ambao wanaweza kutembea. Ukimtazama Kambole, ukimtazama Morrison mwenyewe, ukimtazama Aziz Ki, unawaona Yanga kwamba sasa hawana watu wavunja kuni kama kina Morocco ambao japokuwa waliipa ubingwa timu.
Nikushukuru sana.
Asante.
Okay, asante.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma, tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.